COG nini kule mbele, mimi sijui. Sasa tumekimbia kimbia tu kukaribia Wendele pale, tukakutana na lori semi. Sasa lile semi lile tukakutana nalo pale likatubana. Baada ya kutubana likatukwaruza pembeni. Ilipokwaruza tu ile basi yetu ndo ikahama kabisa njia, ndo tukaenda kuanguka pale. Tulitoka tu, kila mmoja mwenye nguvu anatoka, wale ambao hawana nguvu tulikuwa tunawasaidia tunawatoa pale. Baada ya muda si mrefu, nani gari la polisi ikaja likatubeba likatuleta sasa hapa na hospitali.
Naitwa Mwasi Nduti. Mimi nilikuwa na watoto watatu na mume wangu wanne. Tulikuwa tunaenda Katoro tukaende Mwanza. Tunaenda kujenga makaburi ya baba mkwe. Nilikuwa ninasinzia sinzia. Mimi niliona tu makioo kanasambaa tunaanguka na kuanguka. Tukaanza tu kunani kutoka humo.
Leo tarehe 20 mwezi wa 6 2026 majira ya saa 12:15 za asubuhi katika maeneo ya kijiji na kata ya Wendele, Kahama, mkoa wa Shinyanga, barabara ya Kahama Masumbwe, gari lenye namba za usajili T 98 5 DXL aina ya Tata Bus kampuni ya OG Classic ambalo lilikuwa linaendeshwa na dereva ambaye ametambulika kwa jina la Chacha Bosco mwenye umri wa miaka 35, Mkuria, ni dereva na ni mkazi wa Mwanza. Gari hilo ambalo lilikuwa sasa hivi huyo dereva ametoroka, lilikuwa likitokea Kahama kuelekea Geita, lilipinduka na kusababisha vifo vya watu 6 na majeruhi 5. Ni kwamba gari hilo liliondoka stendi ya mabasi ya madogo yani CDT Kahama likiwa linaelekea Geita. Lilipofika maeneo ya Wendele, dereva aliona gari lingine lori mbele yake ambalo lilikuwa likitokea Masumbwe kuelekea Kahama, na gari hilo lilikuwa likitembea katikati ya barabara. Kwamba baada ya dereva wa basi dogo kuona hali hiyo, hakuchukua tahadhari ya kupunguza mwendo au hata kupiga honi kwa gari lile lori au kusimama kulipisha lori. Badala yake alilazimisha kupishana na lori lile kwa kujibana zaidi upande wa kushoto. Akalazimika kutoka nje ya lami na kugonga gema upande wa kushoto. Akayumba na kurudi kulia kwake kwenye lami na kuligonga lori alilokuwa akipishana nalo, na baada tu ya kuligonga lori basi likapinduka na kuangukia upande wa kushoto. Wito kwa madereva wote wa vyombo vya moto kwamba wafuate taratibu na sheria za usalama barabarani. Unapopita kwenye barabara kubwa kama hii na unaona dereva mwingine hachukui tahadhari, sasa ni jukumu lako wewe kuchukua tahadhari. Kama angeweza kupunguza mwendo au akasimama pembeni, hiyo ajali isingeweza kutokea. Ni ajali mbaya kwa kweli, tunasikitika kuwapoteza wenzetu hawa 6, lakini baada ya hapo katoroka. Jeshi la Polisi mkoa wa Shinyanga tunasema tutahakikisha tunamtafuta na kumpata ili tuweze kumfikisha kwenye vyombo vya sheria.